Tunawapongeza wenzetu wa TANROADS kwa sababu wameweza kimbia kuona kwamba daraja hili sasa linaweza kupitika kama ambavyo amekwisha ongea kaimu meneja wa TANROADS mkoa kwamba sasa kuanzia leo magari yenye uzito wa tani 10 kushuka chini yanaruhusiwa kupita katika daraja hili la mto Lupa, na kwa yale magari ambayo yana uzito zaidi ya tani 10 tunashauri yapite kwenye hiyo barabara hapo chini. Na inapotokea maji yamekuwa mengi zaidi hapo chini, basi waweze kusubiri kidogo maji yaweze kupungua, na pale inapobidi sana basi DTO, Afande OCD, nitakuomba uhakikishe DTO anapanga askari eneo hili wakati wote ili kuweza kutoa mwongozo kwa magari ambayo yanapita barabara hii, kwa sababu kuna watumiaji wengine wa barabara ni wageni, hawafahamu nini kilichoendelea hapa, na wakati mwingine wanaweza kupita na magari makubwa yenye uzito zaidi ya tani 10 na yakatuletea matatizo. Basi kwa wananchi wote wa wilaya ya Chunya kwa sasa hivi na wale watumiaji wa barabara hii, mabasi yale ambayo yanakwenda Singida Manyoni, yanakwenda Tabora, kwa sasa hivi yanaruhusiwa kupita hapa. Kwa utaalamu wa wenzetu wa wakala wa barabara wametuhakikishia sasa hivi barabara yetu ni salama na inaweza ikapitika vizuri. Kwa hili ninawapongezeni sana. Basi tuendelee kuwasiliana na kuwa na uangalizi wa karibu sana ili kuweza kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika kwa usalama wakati wote.
Rose Mwanisenga ni mkazi wa Lupa Tingatinga. Kiukweli, kiujumla, kwa kweli napenda kufurahi sana serikali jinsi ilivyotusaidia, kwa sababu tulikuwa tunapata maafa makubwa sana hapa darajani. Tulikuwa tunafanya biashara pia, tulikuwa kama nesi, tulikuwa tunashindwa kuwafaulisha wagonjwa kwamba labda tumemwandikia referral mgonjwa anaenda Chunya mjini hospitali, kwa sababu ndio hospitali yetu ya wilaya. Mgonjwa anaishia hapa, mara anazunguka, labda anazungukia Mkwajuni, mara inaweza ikamkuta mauti. Kwa hiyo napenda kuishukuru sana serikali kwamba kwa kazi walioifanya ni njema, tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki hivyo hivyo. Kwa sasa nimetoka Chunya mjini narudi Lupa, nina furaha sana na naenda kuwatangazia watu wengine kwamba daraja liko vizuri kabisa, tumepita kwa usalama ulio sahihi kabisa.
Naitwa Zefania Jackson Muhando, ni mkazi wa Matunda A. Kwanza nipende nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kutufungulia daraja letu hili, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kuweza kusafiri kwenda Chunya wilayani pale kufanya shughuli zetu za kimaendeleo, pia hata kuwasafirisha wagonjwa walikuwa wanapata shida sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza kusema namshukuru Mungu na pia niwashukuru viongozi wote ambao wamefanya jitihada za kuweza kutengeneza daraja letu liweze kuendelea kutumika.
Naitwa Amos Simon. Kwa kweli kulitokea maafa sana baada ya kufungwa hili na baada ya maafa yalivyotokea. Tunashukuru juhudi na mbinu za mkuu wa mkoa kuja kufunga, kwa sababu maafa yangeendelea. Hivi sasa hizi mpaka daraja linafunguliwa, tunashukuru Mungu. Shughuli zetu kweli zilisimama kwa muda. Zilisimama, lakini ni bora kuokoa uhai kuliko kulazimisha. Kwa kweli kupitia hilo hapo sisi tunashukuru daraja hili hapa limeisha. Shughuli zetu zitaendelea tu vizuri, lakini akatoa tumeshaokoa uhai wa watu.